Kuna maajabu mengi sana ya dunia ambayo watu wanaoishi humo wameyashuhudia, aidha kwa kuyaona ama kuyasikia. Wapo waliodiriki kusema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Huko nchini Ethiopia, wanawake kutoka kabila la Hamer kutoka eneo la bonde la Omo Ethiopia, wanawake hutaka kucharazwa viboko na waume, tena kwa hiari yao, ili kuonesha upendo kwao, kuwa wao ni wanawake wanaopenda ndoa sana na wastahimilivu kwenye ndoa. MAAJABU haya. Wao wenyewe hutafuta viboko na kumkabidhi mwanaume yeyote wacharaze viboko barabara kwenye sherehe maalum ambayo hufanyika kila mwaka. Ni kawaida hata kukuta wanawake wanapigana wakigombea viboko alivyoshika mwanaume, kila mmoja akitaka charazwe. Na mwanamke anatakiwa charazwe hasa hadi atoke maumivu na damu. Mwanamke mwenye mauvimbe na madonda mengi ya viboko huonekana ndiye mwanamke mzuri na mvumilivu katika jamii, na jamii humheshimu sana. Wakimwangalia sababu hizo alama huwa wazi. Endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube ya Umoja TV, lakini pia kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, Umoja TV. Mimi ni Esau Gorin.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.